Imani iliyopauka. Kitabu kile cha Luka sura ile ya 18 na ule mstari wa 8. Yesu aliongea jambo moja gumu sana. Akasema, je, nikirudi kwenu nitaikuta imani duniani? Sasa na mimi nafundisha haya mambo ya imani, tumeelewe kwa nini tunaongelea imani na kwa nini tunaongelea kupauka. Hiyo lazima ujue. Imani ni uhakika wa jambo lolote lisiloonekana sasa. Imani ni muunganiko wa mtu na Mungu. Kama imani haipo, basi hakuna muunganiko kati ya mtu na Mungu. Imani ni daraja la mtu kumwendea Mungu. Kupauka ni kuchoka. Kupauka ni kuchoka. Tafsiri nyepesi, imani iliyopauka maana yake imani iliyochoka. Mtu yeyote ambaye ana imani iliyopauka hana uhakika juu ya mambo yajayo. Mtu yeyote ambaye ana imani iliyopauka hana muunganiko wa yeye na Mungu. Mtu yeyote mwenye imani iliyopauka hana daraja la kumfikia Mungu. Hiyo ndio tafsiri nyepesi. Kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 11 na ule mstari wa 6, Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Kwa maana mtu amwendee Mungu lazima amini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hiyo imani iliyopauka ni chukizo kwa Mungu. Imani iliyochoka ni chukizo kwa Mungu. Mungu anasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza yeye. Kwa hiyo kama una imani iliyopauka au una imani iliyochoka, jua kabisa kwa Mungu ni chukizo. Hata kama ukaimba, hata kama ukahubiri, hata kama ukatoa sana, kama una imani iliyopauka ni chukizo kwa Bwana. Kwa sababu jicho la Mungu juu ya mwanadamu ni imani. Ili Mungu aweze kuongea na wewe, anatumia imani iliyo ndani yako. Na ndio maana Yesu akasema ukiamini inawezekana. Maana yake imani ni daraja la kupokea kitu kutoka kwa Bwana. Bila imani usitarajie kupokea chochote kutoka kwa Bwana. Yakobo 1:6-7, na aombe kwa imani pasipo shaka yote. Maana mtu yeyote aombaye akiwa na shaka ndani ni kama mawimbi ya bahari yakiwa yanampeperusha huko na huko, leo kwa mganga, kesho kanisani. Kwa hiyo imani ni daraja halisi la kupanda na kumfikia Mungu. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, maandiko yanasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya ufalme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Napoongelea habari ya imani, naongelea vitu visivyoonekana. Napoongelea vitu visivyoonekana, maana yake si katika mwili, ni katika roho. Sasa unielewe vizuri, Mungu ni roho, shetani pia ni roho. Ili uweze kumwendea Mungu unahitaji uwe katika roho. Sasa kinachokuunganisha katika roho ili umwendee Mungu ni imani. Kinachokuunganisha katika roho ili umshinde shetani ni imani. Kwa hiyo kama una imani iliyopauka huwezi kumkaribia Mungu. Kama una imani iliyopauka huwezi ukampiga shetani, kwa sababu unachonena mdomoni kinaanzia rohoni. Kuongea tu mdomoni, kama una imani, pepo huwezi kulifikia. Na ndio maana wana wa Sikewa waliongea kwa mdomo, lakini hawakuwa na imani. Wanasema tunakuamuru kwa jina linalohubiriwa na yule Paulo. Wakasema nyinyi hatuwajui. Maana maandiko yanasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Alikuwa anatuonyesha mambo ya kiroho kwamba sisi hatumwendee shetani katika mwili. Imani imetengenezwa kiroho, haijatengenezwa kimwili. Na ndio maana huoni kwa macho. Na Paulo anasema imani sio kuona kwa macho ya nyama, kuonyesha kwamba imani imewekwa kwenye mfumo wa kiroho. Hiyo ndio imani ya kweli.
Efeso 6 na mstari wa 16, Biblia inasema zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Kwa hiyo maandiko yanasema zaidi ya yote hayo, msije mkaacha ngao ya imani, msije mkaacha imani. Kupitia hiyo imani, hiyo imani ndiyo yenye uwezo wa kuzima mishale, silaha yoyote ambayo inatumwa na adui. Kwa hiyo imani ndiyo ngao kati ya mtu na shetani. Bila imani utapigwa. Imani ndio ngao yenyewe. Ukishikilia imani, mapepo hayawezi kaja kwako, magonjwa hayawezi kaja kwako. Leo kumekuwa na matukio mengi ya ajabu, ni kwa sababu tuna imani iliyopauka ambayo haina matokeo tena, maana hatuoni mambo makubwa yakitendeka kwetu. Yesu akaongea na wanafunzi, kitabu kile cha Marko sura ile ya 11 kuanzia mstari wa 23 pale, anaonyesha habari ya imani namna ilivyokuwa na nguvu, kwamba hiyo imani ikikaa ndani yenu ina uwezo wa kufanya mambo makubwa sana katika ulimwengu wa roho, alafu ikakamilisha katika ulimwengu wa mwili. Mungu wakati anaiumba dunia hakuumba akiwa katika mwili, aliumba akiwa katika roho kwa imani. Alianza kutamka vitu visivyokuwako kana kwamba viko na vikatokea. Hata wewe mwenyewe umeumbwa kwa imani, baadaye ukaja ukakamilika katika mwili. Lakini Mungu alianza kumuumba mtu kwa roho, aliumba watu wawili, jinsia mbili tofauti. Lakini kwenye udhihirisho Adamu alianza, hiyo ni ya kimwili. Lakini katika roho aliumba wawili, mtu mke na mtu mume, wote walikamilika kwa imani. Hii dunia ambayo unaiona iliumbwa kwa imani. Imani ndio iliweza kuumba hii dunia. Baada hapo ikaja ikakamilishwa katika mwili. Sema tena amen. Sema tena amina. Sema tena amen. Kwa hiyo imani ni kitu muhimu sana. Mtu yeyote mwenye imani ana uwezo wa kuhamisha tatizo lililo dhahiri naliondoa kabisa, inaondoka. Wakati Yesu anaenda kumfufua Lazaro, kusubiria imani ya dada yake na Lazaro. Nilikwambia ukiamini tu utauona utukufu. Akasema ninaamini. Kitendo cha kusema ninaamini, saa hiyo hiyo kilichokuwa kinanuka kimezikwa kikafufuka. Leo kuna imani ambayo Mungu ataenda kuifufua ndani yako. Ukitamka jambo, hata kama ilikuwa limekufa, linafufuka tena kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Sikiliza nikwambie, kitu ambacho shetani anakifanya leo ni kutuondolea imani iliyo ndani yetu. Tuwe na macho ya dhahiri kuona vitu vya wazi ili imani ife. Na ndio maana wanaibuka manabii wenye kutoa vitu vinavyoonekana kuua imani halisi. Jina la Yesu halipo katika halisia ya kimwili, ipo katika roho. Tunaposema kwa jina la Yesu vitu vinapona, hilo ni jambo la imani. Kama una imani ni ngumu ukaamini jina la Yesu. Na ndio maana hawa majamaa wanaleta vitu vinavyoonekana kuua imani. Imani haipo kwenye vitu vinavyoonekana. Hata kama umebeba mafuta unasema anaenda kuyatumia kwa imani, hiyo sio imani mwanangu, kwa sababu tayari yanaonekana.
Ndio.
Imani sio kuona kwa macho.
Amina.
Wakorintho ile sura ya 5 mstari wa 7 anasema imani sio kuona kwa macho. Kwa hiyo kinachoonekana kwa macho ile sio imani, ni mazingaombwe ya kipepo.
Amina.
Sema amina.
Amen.